Star wa muziki kutoka nchini Tanzania MARIOO, ambaye amekuwa na mwaka mzuri sana mwaka huu 2021 baada ya kuacha hit song mbalimbali, ameonekana kuvutiwa sana na kolabo ambayo inakuja hivi karibuni kati ya Konde Boy Jeshi na kundi la muziki la Mabantu ambalo linaundwa na ndugu wawili Mu pamoja na Twa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, MARIOO ameposti picha ambayo inamuonesha Harmonize akiwa na wasanii hao, na maanisha Mu pamoja na Twa, na kuandika ujumbe huu hapa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram: I can't wait man, MBT akimaanisha Mabantu X Jeshi. Hiyo itaitwa Ukitema Nchale, hashtag Ukimung'unya Nchale, Street Kings meet Konde. Umeelewa? Huo ndio ujumbe ambao alikuwa ameandika MARIOO kupitia page yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Of course, MARIOO amekuwa na ukaribu sana na kundi la Mabantu na amekuwa akiwasupport sana. Unajua level ya MARIOO sasa hivi kimuziki ni kubwa sana, na ukilinganisha na kundi kama la Mabantu ni vijana ambao wanajitafuta kwa sasa ili kuweza kufika katika ile nafasi kubwa zaidi ya kuzingatiwa zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava. Though ngoma zao zimeenda sana mtaani na ndio maana wenyewe wanajiita kwamba wafalme wa mtaa, lakini MARIOO amekuwa akiwasupport sana kwa kile ambacho wanakifanya. Na MARIOO baada ya kuandika ujumbe huo, Twa Mabantu amepita amecomment hapa, love you so much my brother, new generation to the top. Umeelewa? Whozu amepita amecomment big thing. Mu Mabantu amepita amecomment pia bad love you bro. Umeelewa? So comment zimekuwa nyingi sana, na of course ujio wa kolabo ya Mabantu pamoja na Harmonize ulianza kuweka wazi na Harmonize mwenyewe ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa ameposti picha akiwa studio na Mabantu na kuandika ujumbe kwamba Queen Brianna and I pulled up for Street Kings. Akamalizia kuandika the other day, akamtagi pale Jabulanti ambaye alikuwa amepiga hizo picha. So ilikuwa ni picha ambayo inamuonesha Harmonize akiwa na Mabantu hao akiwa studio, na of course imekuwa ni vizuri sana kwao Mabantu kupata nafasi ya kufanya collab na Harmonize. We all know kwamba Harmonize ni msanii mkubwa sana na anafanya vizuri sana. Lakini pia Twa Mabantu alipita pia akakupitia kurasa yake wa Instagram alikuwa ameandika no break anymore, give us a date. Umeelewa? Anamaanisha kwamba ni hakuna break hapa. Hapa tuambie tu tarehe ngapi sisi tushushe huu mzigo ambao tuko nao na Konde. In case you don't know, Harmonize na hawa Mabantu bana wote wanatokea kusini. So watu wa kusini wamekutana, na ndio maana hata hapa MARIOO anakuambia ukisimama nchale, ukimung'unya nchale, ndio kitu ambacho MARIOO alikuwa anamaanisha. Watu hao wote wametokea huku kusini, kanda ya kusini huko, Mtwara, Mtwara, Lindi, Lindi huko wote wametokea huko. Harmonize ametokea Mtwara, of course na Mabantu pia ametokea huko huko. So hawa ni familia kutoka njia moja bana, wameweza kukutana studio. So MARIOO amefurahia sana kuona hii collab kati ya Harmonize na Mabantu. Of course hii ni daraja zuri sana kwa wasanii kuanza kupushiana, kwa sababu nafasi ambayo Harmonize yuko nayo kwenye muziki ni kubwa sana. Hivyo kufanya collab na watu kama Mabantu ambao kwa sasa wako moto na wanasikilizwa sana mtaani ni kitu kizuri sana kuonesha appreciation kwa wasanii ambao wanajituma kimuziki zaidi. Of course hii ni E-Trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na linki hapo mpya na nzuri kabisa kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam. Kama unahitaji usafiri unaweza kutumia linki. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.